Maua tunafanana, shida zetu wenyewe tunazijua, tunaendana. Mwenzako kamoyo kangu kadogo, kukurupuka kanashindwa, hakuna manati bila kipato, bila ya wewe nitashindwa. Macho yangu ninafumba, sitamani mwingine, na penzi langu.
Hii ni Planet Bongo.
Yeah, na uzuri pia tupo na Nuh Mziwanda Tamii hapa ndani ya studio zetu, na kama unavyofahamu pia Nuh kwanza ni tayari amebahatikiwa, amepata mtoto wa kike, ila kuna kitu hongera sana mzee,
Hongera sana mzee.
Asante, asante sana.
hongera da bana, hongera.
Nashukuru.
Ila mimi kuna kitu kimoja ambacho kama kimenivuruga hivi ni lile jina Anyagire. Kweli blaza, karne hii ya 21 watu washazoea kuwaita watoto Clara, Sweet nini, Anyagire.
Ndio. Mi nahisi jina ni zuri. So nahisi ni zuri, ndio maana nimeamua kumpa mwanangu kama official kabisa jina lake.
Oh.
Umeelewa?
Yeah.
Ni jina zuri lenye maana nzuri pia. Umeelewa? Linatamkika vizuri, Anyagire. Yaani ni jina moja la Kiafrika, umeelewa? So pia najivunia kuwa Mwafrika. Umeelewa? Haya majina sijui Clara, sijui nani, sio majina yetu unajua.
Yeah.
Umeelewa? Si majina yetu sisi ya kiasili kabisa. Ndio maana yani sisi, mimi naweza nikaitwa Nuhu, hilo Nuhu nimepewa na wazazi, lakini end of the day kuna jina la ukoo Mlawa.
Yeah, kweli. Kila mtu ana lake, kila mtu ana.
Umeelewa? Yeah, kwa hiyo mimi napenda sana kuendeleza majina yetu ambayo sisi tumeyakuta. Unajua majina ambayo yani ni kiini cha maisha yetu tangu tumezaliwa, wazazi wetu, mababu zetu. Kuliko mimi nije kumpa mwanangu jina sijui niliisije, lakini nikaona mimi niko perfect kumpa mwanangu jina la Kilugha afu kijijini kwetu kabisa deep. Maana linaweza jina likawa na baraka pia, umeelewa? Jina linaweza likaja kumfanya mwanangu aje kuwa mtu wa tofauti kuliko vijana wengine.
Yeah, na ni la wapi na lina maana gani?
Yeah.
Yaani asili hilo jina ni wapi na lina maana gani?
Hilo jina ni la Kinyakyusa. Mimi mamangu ni mtu wa Iringa, kwao Makete ni Mkinga, lakini unajua Wakinga na Wanyakyusa wanakaa sana pamoja. Hata ukienda Njombe pale Wanyakyusa ni wengi. Kwao ni watu ambao lugha wanaelewana. Umeelewa? Kwao ni jina la Kinyakyusa.
Oh yeah?
Yeah.
Sasa pale Insta inakuwaje? Maana Instagram pale tushazoea majina yetu ile. Unaona kama utamsumbua kidogo dogo lao.
Call me Mimi, call me Mimi.
Amna Anyagire.
Vitu kama hivyo.
Anajiita Anyagire au kifupi atajiita Anya.
Ah, Anya. Mamake vipi? Amepitisha hilo? Mamake naona mrangi rangi kidogo na nini na vitu vya Anya ngona oh.
Yeye mamake alikuwa na majina yake mwenyewe, majina ya Kiarabu huko ya Kipemba.
Ndio. Alhamdulillah zile nyingi.
Nikaambia hapana, mimi mwanangu ataitwa Anyagire. Na of course mimi ndo baba, unajua nina say kama mwanaume, basi limepita jina.
Na ina maana gani hiyo Anyagire?
Anyagire kama tumpokee.
Ah.
Yeah.
Anyagire.
Anyagire, kwamba kama anakuja tumpokee.
Yeah, kitu kama hicho. Yeah.
Unajua uzuri wa Kibantu, yani yani Anyagire anakuja tumpokee.
Sasa hiyo anakuja hiyo. Ah, tumpokee.
Yeah.
Yeah, unajua lugha zetu hizi sometimes zinaingiliana, unaipata kwa mbali na inapita kwa pembeni, lakini kama unaisikia hivi na sound hivyo.
Yes. Sasa vipi ukuaji wa mwanao? Umeshafikiria anaendaje, anakuaje kwa sababu wewe ni star bwana, wewe mwanamuziki wa Bongo Flava, watu wanakujua na vitu kama hivyo, wanakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Najua hata familia yako itakuwa inafuatiliwa pia.
Yeah. Yeah, of course yule ni mwanangu na mimi babake kanikuta nafanya kazi ya namna hii.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu je kuepukika vitakapo vigumu. Naposema hivyo sizungumzii kama nita express sana maisha yake, sababu yeye pia ni binadamu na baadaye anaweza akawa anaona da, mimi Dingi kwa nini alinifanyia hivi? Kwa nini Dingi kanifanya mimi watu wanijue?
Yeah.
Umeelewa? Sababu kila mtu anakuwa na process zake kwenye maisha. Kwa hiyo nitajitahidi ku maintain ili hata kama mwanangu atakuja kuwa star na yeye awe ajutii ustaa wake. Umeelewa? Ustaa wake uwe ustaa ambao anaamini kuwa labda unaweza kuja kumsababishia kubadilisha maisha yake kwa mwenendo mzuri.
Yeah. Yeah.
Unajua sio lazima mtu akiwa star tu awe anazungumziwa kwa mabaya. Umeelewa? Kwa hiyo nitampa ufree huo. Mimi siwezi kushindwa kujizuia kumpost mwanangu sababu nampenda na sijawahi kuwa na mtoto, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo najivunia. Kwa hiyo kuna vitu nitavifanya kama baba kwa mwanae, upendo nini, mwanangu show off nini Instagram, unajua kwenye mitandao nini, ni vitu ambavyo vipo ku proud na familia yako.
Yeah, muhimu.
Nice.
Kwa hiyo yeye atakuja kuchoose tu maisha yake mwenyewe, lakini automatically mwanangu lazima na yeye watu lazima watamzungumzia kila anapokuwa, kila siku.
Okay.
Nitajitahidi ku maintain ile situation iwe kwake haimuathiri.
Sawa. Na juzi kati ulikuwa unatua na Shilole, tour ambayo Nadhani kuna maneno mengi tunaweza tukazungumza hapa, ila kubwa zaidi watu wengi wanasema kwamba kutembea na ex wako ni sawa na kutembea na mua, yani muda wote unaweza ukaung'ata.
Yeah. Ndio. Ndio.
Hem, tuanzie hapo, ni nini ilikuwaje, vipi?
Ya ulichokisema ni kweli, lakini kila kitu ni moyo. Unajua moyo ukiamua kitu umeamua. Sababu mimi kama kucheat siwezi kucheat kwa yule tu. Umeelewa? Wanawake wako wengi.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kucheat ni uamuzi wako. Umeelewa? Kwa sasa kwa nini watu wamfikirie yule wakati kuna wanawake wengi mimi naweza kumcheat mke wangu? Umeelewa? Kwa hiyo kucheat ni kule kule. Kikubwa mimi moyo wangu uliamua kuwa nafanya kazi. Umeelewa? Nimehitajika kufanya kazi na yeye, napewa pesa ambayo mimi naendesha maisha yangu fresh.
Oh yeah.
Umeelewa? Vitu vingine hivyo ni kujudge tu, mtu anajudge, umeelewa?
Sema kwa Shilole ilionekana kama ni nzuri hivi, yani katika Nuhu na Shilole, Shilole yeye alikuwa anaishangilia sana. Yani katika ile front mtu ambaye alikuwa anaonekana anaenda sana mbele kuposti na vitu vingine kama hivyo, Shilole yeye alikuwa anaonesha ile.
Ndio maana naongea tena kwa mimi nilikuwa najua anafanya nini. Umeelewa? Yeah, yeye anaweza ka labda aliamua kufanya vile kwa manufaa yake yeye au kwa ajili ya kumkomoa mtu, lakini mimi nilikuwa najua anafanya nini. That's why mimi kama nilikuwa nikiposti picha na post picha ya kazi.
Tukaanza kusikia story mara ghafla wife Jazba imepanda, Nuhu inabidi utulize familia na show, watafuta kubalance.
Hamna. Sasa ni matatizo ambayo yapo kwenye maisha. Hata wewe mwenyewe unagombana na mwanamke wako, umeelewa?
Yeah.
Ni vitu ambavyo vipo, yani haviepukiki.
All right.
Umeelewa?
Tangu umeoa uko na mkeo, mashallah, Mungu amewajalia mmepata mtoto.
Yeah.
Ulishawahi kujuta kuwa na uhusiano wa mwanamke yote hapo awali kulingana na vile ambavyo unaishi na mkeo, ndoa na vitu kama hivyo?
Kwanza kabisa mahusiano ni yale yale, umeelewa? Tunapita sehemu nyingi, kupita sehemu nyingi, mimi kitu ambacho naweza kujutia labda ni muda ambao umepoteza.
Yes, huo muda ndio ulikuwa namaanisha. Kufika time ukajutia kupoteza muda wako na nini?
Ndio. Yeah, hiyo ipo. Hiyo ipo sababu mimi nakumbuka ni mahusiano yangu ya nyuma yani nilirudisha nyuma sana kimuziki. Umeelewa? Nilirelax sana.
Yeah, sawa sawa.
Yeah, sababu mimi nakumbuka naanza mahusiano yale nilikuwa nimeacha wimbo wangu unaitwa Otea Nani, ambao ulikuwa unanipelekea kupata, yani ulikuwa unanionyesha njia nzuri, umeelewa, kwenye muziki wangu.
Yeah.
Lakini ile njaa sasa ile ambayo nilikuwa nayo ya kutoka kipindi na chele Otea Nani, nilipokutana na mahusiano mapya nikalegeza. Unajua nikakaa nimerelax, najua kuna kitu fulani nimepata, lakini kumbe ni utoto, unajua. Kwa hiyo nimejifunza pia, ila ninachojutia ni kupoteza ile time ambayo sasa hivi kama nimeweza kumiliki studio na kufanya vitu vingi kwa muda mfupi au nilivyoachia Jike Shupa tu, it means tangu kipindi kile miaka 4 sasa hivi ningekuwa mbali zaidi.
Yeah. Kweli. Nataka nifahamu kitu. Kipindi kile uliona umepata nini ambacho sasa hivi unadhani kile kidogo kilinichanganya nikateleza. Uliona nini kuanzisha mahusiano na Shilole wakati unakuja kwenye game?
Yani
Yani kwa sababu unasema kuna wakati unaingia kwenye mahusiano kuna kitu ambacho ulikiona ukadhani labda kitakuwa ni advantage kwako, lakini sasa hivi unaona nini uliona?
Unajua mimi nimekutana na Shishi, mimi bado na aso kwenye muziki. Yeye alikuwa tayari, unajua watu wanamjua nini. Kwa hiyo kuna kitu kimoja kinaitwa shauku ile, unaona na date na mwanamke star.
Yeah.
Nakutana naye siku ya kwanza kaika minywele mikubwa. Umeelewa, mipoda.
Hapo ulivyorudi ghetto ikatolewa kwa pembeni au?
Amna, ujue sisi katika nyakati zetu za kuhaso sisi wanaume tunapataga shida sana. Kwa hiyo kuna vitu tunakopo tunatamani kuwa navyo. Mimi naweza kukaa nikasema da, natamani niwe na msichana fulani wa Bongo Movie.
Kweli. Kweli.
Unajua zile?
Yeah, true that, true that.
Zipo. Kwa hiyo nikakutana nacho kile kikawa kitu kipya kwangu. Umeelewa? Nikaona da, sasa hili toto. Yaani mtu unashinda hata hujui uanzie wapi, lakini ndio mapito katika maisha.
Yeah, true that, true that.
Unapitia vitu hivyo vinakuwa sio vigeni tena kwako.
Yeah. Ndo unakuwa.
Sababu kwa hiyo mimi sasa hivi huwezi kuja kunidanganya kitu. Ndio maana nimemuoa mwanamke ambaye anaendana na mimi, ana match na mimi, ambaye naweza kumcontrol kama mwanamke.
Yeah. Nice.
Yeah.
Anyagile. Na hiyo hiyo tattoo kwenye mkono wako ni ya muda mrefu sana.
Ni jina la mama, ndio maana nasema ni jina la mama. Kwa hiyo nilichora mimi muda tu.
We bi mkubwa. Oh yeah, nice one. Hiyo ipo bwana, siku hizi kama ambavyo Nuhu amesema vijana wanawapa watoto wao majina fulani.
Yeah.
Pia ni uhuru wa kila mmoja kuchagua kile ambacho anakipenda, eh? Amna sehemu ile inaandikwa kwamba oya hivi ole wako na vitu kama hivi.
Yeah.
Vipi tena JR?
Fanya manuva, tufanye manuva tuondoke. Fanya manuva.
Basi fuleze.
Fresh.
Jamaa.
Hamu hivi tena.
Tuko na Nuhu Mziwanda eh?
Of course, of course, of course. Sasa Nuhu ni jina la mama.
Ndio.
Nice. Da, I say.
Yaani mi nikisikia vitu kama hivi huwa najaribu kuangalia Waafrika ambao bado Waafrika ambao bado wana maintain katika hiyo culture ni wachache sana Dula.
Uangalie nini mtoto unaye?
Yaani kwa sisi especially tunaoishi mjini, kusikia watu bado wanaendelea kuita yale majina ambayo yapo kwenye koo zetu ni issue nzito kidogo kwa sasa. Kama inapotea hivi.
Ndio, lakini si unajua vizazi vinaenda vikiwa vinabadilika, na ndio maana unakuta kuna lile jina la ukoo lipo. Wewe muite mwanao jina lolote unalojua wewe la kizungu, lakini mwishoni hapo lazima boko utalitoa.
Lazima.
Kwa hiyo ni kuchagua umuite kabisa au akumbane nalo mwisho.
Mwisho lazima.
Dula.
Yes.
Tamrin na tam.
Tamira, Tamrin, Tamrina. Au sio bana?
Aya, sasa. Lakini pale mwisho panaambua.
TT. Lazima ukutane naye. Wewe hangaika, zunguka unavyojua wewe, lakini hapa lazima uwepo.
Unalo.
Utakutana naye tu mzee kaka anakuangalia namna unahangaika nini? Haya bana.
Ya Mungu fresh.
Tuna kazi pia ya Mziwanda, eh? Inabidi tuisikize.
Yeah, of course.
So yeah, inakuwaje? Fresh eh?
Yeah, fresh.
Tia neno kidogo kwenye kazi yako no.
First kabisa napenda kuambia mashabiki wangu kwa wanipe support kama wanavyonipa support kwenye kazi zingine. Huu ni wimbo wangu mpya, maana ni wimbo wenye asili kabisa ya Kiafrika, muziki ya baada ya Jike Shupa.
Baada ya Jike Shupa.
Ni muziki wa tuseme kama wamezoea kusikia nyimbo za Sikinde, umeelewa, jazz band, hizo muziki ile ya mababu zetu ile, lakini mimi nimegonga beat ya design ile, lakini nimeimba kibongo flavor. So naamini ni muziki ambao utavutiwa kwa marika yote, kwa kila mtu, watoto, wakubwa, wazee, umeona? Hivyo kwa wapokee wimbo wangu.
Ana meremeta.
Anameremeta.
Nice.
Yeah.
Sasa.
Basi sawa, Anameremeta ndio kazi mpya kwake Nuh Mziwanda. Tunakwenda kuisikiliza hapa kwenye Planet Bongo. Tukirudi tutakusikiliza tutakumwambia nini, kisha tamruhusu aende, tukiwa tunamsubiri kaka mkubwa Professor J.